Sana na tutaendelea kukuinua sisi kama Radio Taifa, tunapenda wasanii wa nyumbani.
Kabisa. Kiuno bila mfupa, unavyokata we malkia Fally Ipupa, kwako nimedata, kasura changa changa, ngozi ya kokobata, shepu mdoli sio zanga, yani swadakta we mama wangu moyo utaupeleka puta, sinyora mia amor, my mama sita, katoto bisikutikuti, madhwiti dhwiti.
Ah, yes.
So niko na mipango ya kufikisha mziki wetu mwanzo wa Kenya mbali zaidi, na pia kutoa album mwaka ujao inshallah, Mungu akipenda, na pia kolabo za nje zaidi, si East Africa but huko
Mm. Mm. Nje.
Nje.
tuseme kwa kina Davido huko wapi ya huko ya.
Oga. Oga huko.
So unatamani sana kupiga collab na nani?
Kutoka huko Nigeria.
Kusema kweli Wizkid ni artist ambaye nampenda sana, ni kazi anazozifanya na ningepata chance fanya naye basi ingekuwa nadhani ndoto.
Hujam DM?
Sijawahi DM kwa sababu najua itakuwa ni long process, lakini najua katika njia tu ya nani ya kikazi kazi tutapatana
Eh.
Mtapatana siku moja, labda atakuja Kenya au
Mm.
kabisa ya.
labda upatane na msanii ambaye amepiga collab naye.
Kweli kabisa.
Ya kabisa. Nadhani sasa nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya vizuri. So labda ile siku maybe tutapatana, hata akiona kazi zangu katika YouTube na vile watu nchini kwetu wananipenda, basi huenda ikamfanya akafanya kazi na mimi.
Mm. Mm. Na umeshazuru pia yale mataifa mengine ndio wakakujua zaidi.
Kusema kweli sijawahi toka nje ya Kenya yetu kwenda kufanya
Eh.
Hujatoka bado na vile una hit
Yatoka hata hapa Tanzania.
bado, lakini bado wallahi
hata na manga.
Hiyo media tour
bado media tour sijafanya nchi ya nje, lakini
Tanzania.
Unasubiri nini?
Mm.
inshallah tuwapanga, ni vitu ambavyo tuwavipanga tayari, so kikamilika basi watu wataona na nitakuwa nafanya media tour huko na collab ya
Mm. Kadhaa kadhaa.
Diamond mmepatana?
Mm.
Diamond. Nishamuona, tushaenda kwa show yake nikamuona kwa mbali tu, hatujaipatana karibu.
Eh.
Harmonize,
Harmonize the same, yeah.
Ah.
Rayvanny.
Rayvanny tushaikuwa naye kwenye show moja ya tukasalimiana ya.
Mhm. Akakufagilia.
Yeah, hata alimwambia alishai kuni DM akaniambia kwa unafanya kazi poa.
Mm.
Wow.
Ah, basi hiyo ni favor.
Okay.
Mm.
Huyu jamaa mmoja ambaye mimi namtambua sana kule Tanzania.
Yeah, kabisa.
Kweli kabisa. Mm.
Sasa nina swali kwako. We bado hujatembea sana na naona miziki yako inafikisha 1 million, 2 million views.
Ah. Imagine, imagine.
Bado.
Kwani unatumia mbinu gani? Kwa sababu wale wengi wametembea tembea, lakini hata kuona 200K ni balaa.
Nadhani tu
Ah, ni ngumu ngumu sana.
Nadhani mimi nilitaka sana kujiuza nyumbani zaidi. Nimeng'ang'ana sana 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 kutaka kujulikana nyumbani. Nadhani Mwenyezi Mungu mwenyewe pia amenibless akasema wewe ile siku utajulikana basi utakuwa cheza mamita tu.
Na mziki umebadilisha maisha kabisa. Sasa wewe walipa rent, wavaa na hiyo perfume tamu ambayo umeipaka inatokana na pesa za mziki.
Nashukuru kabisa wallahi, siwezi kudanganya, ni mziki.
Eh, okay.
Yeah, ni mziki yeah.
Ah, okay. Mm.
Wazazi wanasemaje?
Wanafurahia na wananisupport kichizi yani. Na
Aha.
Mm.
si ati ni watu wa mziki, babangu ni sheikh sana, ni mtu wa dini kichizi.
Mm.
Lakini juzi hata amenipigia, alikuwa yuko kwa gari ya besti yake akaniambia, sikia hapa ngoma yako achezwa hii kiboko.
Akaeka. Nasikia kiboko cha chezo hapa bwana. Ehe.
Akafurahi kijana wake eh?
Akafurahi, yani yafurahia.
Mm.
Na hata dadangu jana ameniambia kwamba rafiki zake babangu anamwambia, wewe bwana mtoto wako bwana msanii nini, lakini babangu yambia bana, hapa duniani kila mtu ameletwa kufanya kitu alichojaliwa kufanya na Mwenyezi Mungu. So simlazimisha afanye ati dini ni mfosi, yeye mwenyewe yajua dini ni yataka nini, na pia so kama riski yake amepangiwa ni huku, basi mwacheni afanye.
Eh. Mm.
Aha.
Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio muamuzi wa kila kitu.
Kweli
Very good.
Yeah.
kabisa.
Muziki wako wa Kikenya ni very unique. Yaani hata mtu akisikia
Yeah, utafikiria ni Tanzania eh?
utasema this is not Kenya.
Si wa Kenya huyu. Mm.
Hatujazoea ile, unajua tumezoea kelele kelele nyingi eh?
Yeah.
But muziki wako una mpangilio. How did you come up with that uniqueness?
Nadhani ni sisi kama watu wa Coast ama wapi Mombasa, nadhani tuko na hiyo kitu kutoka kuanzia wale wakongwe wetu kina hata wacha wao nyuma zaidi kina nani hawa ali kina majina wale wa zamani sana, wale walikuwa Mashrooms juu wale
Nyota ndogo. Ali B. Ana Mhm.
The mushrooms.
walikuwa na muziki ya wale walikuwa na nani ladha fulani ya kinani ya kipekee. So hata pia producer, nakumbuka producer anaitwa Ted Josiah hapa Kenya Nairobi, aliniambia Mombasa ama Coast ndio place ambayo nadhani kuna muziki ambao unaeleweka, ni tofauti.
Mm. Yeah. Tofauti kabisa.
So mpaka akaambia, tulikuwa kwenye pale kwenye meeting hivi na watu wakubwa wengi, akaambia kai wasema kama mnataka Kenya tuwe na wanamuziki ambao tuheshimika, nendeni Coast mkatafute wasanii.
Sani,
Ah.
Yeah. So nadhani sisi Coast tumebarikiwa na twashukuru toka kitambo.
okay. Na
Nadhani sisi ndio wasanii ambao tumetoa wakongwe wakubwa toka zamani, kina Fundi Konde I think, kina Ali nani, majina yao yananitoka, lakini tuko na wasanii wakongwe wa zamani wengi wanatoka Mombasa.
Mm.
Yeah, na ambao waliwakilisha mpaka nchi za nje.
Mhm.
Yeah, majuu huko wapi. Yeah.
Beautiful. Ulimpataje yule Lavalava by the way?
Lava Lava alini DM akaniambia, bro, naona kazi zako unafanya kazi nzuri sana na mimi nina mpango, nilikuwa naja Kenya, so ningependa sana tufanye kazi na wewe.
Mhm.
Oh, alikuomba?
Yeah.
Ah.
Ah.
Yeah, yaani nasema vile alivyoandika mimi.
Okay.
Alivyoandika
Naongea kama mimi yeye sasa vile alivyoniandikia. Yeah.
Mm.
So akaniambia, mimi nikaona ni poa, Lava Lava ni msanii pia yafanya vizuri. So nikamwambia poa basi tubadilishane namba, tukaongea siku mbili tatu, nikamtumia ngoma, akaenda akaeka kipande chake, basi tukamaliza, akaja Kenya Mombasa akamaliza kazi yake nyingine kwa anafanya, akaja Nairobi tukamaliza yetu, basi tukatoa.
Yeah.
Very good.
Aha.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Angalia.
Nipe nilambe na pepeta, nichungulie, inama nichungulie, nichungulie, we wamlambes, nichungulie, iye, kanichungulie, iye, iye, nipe ninyonye, yee, wamnyonyes.
Wamnyonyezi.
Lola hiyo chorus ili come up na Nadia Mukami, so lakini mimi mwenyewe nilikuwa naelewa yamaanisha nini, kwa sababu pia kule kwetu Kimijikenda hilo yamaanisha ona.
Ona.
Ah, inamaanisha the same, eh?
Mhm.
Ah. So Masauti, kuna mambo ambayo tusipouliza hapa tutaanza kutukanwa kesho kwa Facebook. Oh, sijui nyinyi mna nia mbaya. Masauti, umeoa?
Maybe sio leo kesho, lakini inshallah Mwenyezi yupo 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 yupo.
Kuna yani kuna mchumba kwa ufupi.
Na miongoni mwa watu ambao wanafanya niulize ni mmoja ambaye yuko kando yako.
Yeah.
Basi sitamtaja.
Umeona vile ananionea huyu Masauti lakini.
So una mchumba tayari?
Yap, yap.
Aha, jambo jingine, una shows weekend?
Niko na show leo ndani ya La Veranda 97 Lounge, iko huko Ngong Road ya.
Mm. We.
Si huko tutajaa mbaya mbovu.
Mm. Tutajaa
Kabisa, watu waje kwa wingi kichizi.
Hatumepaitaje La Veranda pale?
La Veranda 97 Lounge yaitwa hivyo ya.
Ngong Road.
Ah, kuanzia saa ngapi?
Oh.
Au usiku si wajua mida ya wanga ile yetu bana.
Saa sita sita huko.
Basi kabisa.
Masauti atakuwa huko. Very good. Any other upcoming shows?
Ah, very good.
Ya, zipo kuna kesho kutwa Mombasa, ziko kama 5 hivi, lakini zingine bado sijajua ni wapi na wapi, lakini ziko kama 5 hivi.
Mm. Zingine wengine hawajalipa deposit bado.
Lakini angalau Masauti pia wapata shows sana eh?
Ya, sana nadhani toka huu mwaka uanze, kati ya msanii ambaye yuainukia amepata shows nyingi, nadhani itakuwa mimi naongoza.
Mm.
Kwa hivyo wewe hujuti actually kuamua kujikuza nyumbani kwanza.
Ah.
Sijuti kwa sababu nyumbani watu wakishakukubali basi huko nje yani wataenda na wewe yani popote yani.
Yes.
Mm.
Ya kabisa.
Msimamo wako ni upi kuhusu mzozo unaoendelea kati ya wasanii na MCSK?
MS. Mm.
Hata mimi nilipigiwa simu sijui na nani akaniambia niongelee kuhusiana na hiyo issue, lakini sasa ikawa sina cha kuongelea, nikamwambia kusema kweli siko huko, lakini kusema ule kweli watu wafaa wathamini wasanii wa kwao.
Mm.
Wasanii wanajituma sana, wasanii wanatumia pesa nyingi sana kufanya vitu vyao, muziki wao uende mbali. Wanajitolea ni leo sijui niseme vipi, kwa sababu mimi msanii najitolea kwenye video zangu natangaza hata nchi yangu uzuri wake. Ukiangalia video za watu wengine wanatangaza hata mazingira ya nchi, vitu kama hivyo.
Mm.
So wasanii wanafaa wapewe respect yao, wafaa wapate pesa ya kujikimu pia, pesa nzuri yani ya kujikimu.
Alright.
Kabisa.
Shukran sana Masauti.
Kabisa bana.
Mm.
Tunakushukuru sana na tutaendelea kukuinua sisi kama Radio Taifa, tunapenda wasanii wenye
Kabisa.
Sauti ya Kenya.